Leo tumekutana hapa katika zoezi hili la utoaji wa vifaa pamoja na fedha ambazo zimeingia kwenye akaunti zetu kupitia mfuko wa jimbo la Mbinga, ambazo hizo hela zimetolewa na Mheshimiwa Jonas Mbunda, mbunge wa Mbinga mjini. Ndugu zanguni, Mheshimiwa mbunge toka ameanza amegawa vifaa na fedha kwenye maeneo yake yote katika jimbo hili kata 19 kwa awamu iliyopita. Hii awamu anarudia tena kugawa vifaa kwenye kata zingine zile zote ambazo zina miradi tena. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa Mheshimiwa mbunge anaona juhudi za wananchi. Yeye sasa huwa anaongeza nguvu yake ili kukamilisha ule mradi. Mheshimiwa mbunge katika kupita maeneo yote, nadhani alipita maeneo mengi sana kupata kero mbalimbali na ushauri mbalimbali. Kata zote anazijua na vijiji vyote anavijua. Lakini kwa sasa ameona aelekeze kwanza nguvu kwenye maeneo haya machache nitakayoyataja. Sehemu ya kwanza ni kijiji cha Tukuzi. Pale kuna ujenzi wa zahanati ya kijiji. Hiyo ni kata Luwaita. Pale watapata bati 250. Lakini kuna ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Mikolola. Pale ilikuwa ni kumalizia. Tulishapeleka mwaka jana, lakini safari hii tukasema ngoja zili kidogo zilipungua. Kwa hiyo tumepeleka bati 26, Mheshimiwa John Mbuzi. Lakini kuna kuchangia ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Luwiko. Pale kwa Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa halmashauri watapelekewa bati 112 ofisi ya mtaa. Lakini kuna kuchangia ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Puguru pamoja na kumalizia jengo la shule ya msingi Kipika. Bati zitapelekwa bati 180 jumla, lakini bati 30 zitabaki shule ya msingi Kipika na bati 150 zitapelekwa ofisi ya Puguru. Lakini vile vile kuna kuchangia ujenzi wa ofisi ya kata ya Bethlehem kwa Mheshimiwa Ngonepo. Kule atapata bati 120 ofisi ya kata. Lakini vile vile kuna kuchangia ujenzi wa madarasa shule ya msingi Lwangai, wao watapewa bati 140 kumalizia yale madarasa. Kuna ujenzi wa kuchangia madarasa ya shule ya msingi Ukimo, nadhani hii ni Mbangamao tena kwa Mheshimiwa John Mbuzi, watapata bati 140. Kwa hiyo kwa sasa hizi kata nilizozitaja ndizo watakaofanikiwa, lakini safari ijayo tutaendelea kutoa kwenye kata zingine kadiri ya agizo la Mheshimiwa mbunge. Anasema kata zote atazipitia. Kwa hiyo bati ni jumla 968, jumla ya fedha ni milioni 31,944. Tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Lakini pia fedha taslimu, naamini hapa sasa ni masuala ya ukarabati. Mheshimiwa mbunge amesikia kilio cha shule ya msingi Tanga ambayo ipo kata ya Mateka. Kule amepeleka shilingi milioni 5 wameshaingiza kwenye akaunti ile. Lakini vile vile kuna kuchangia ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Kitunda Muyangayanga. Kule amepeleka milioni 2 zimeingia kwenye akaunti. Lakini kuna kuchangia ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Nzopai kata ya Kilimani. Kule amepeleka jumla shilingi milioni 4. Lakini kuna kuchangia ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Lipembe Mloweka, hiyo ni kata ya Kihungu, kule amepeleka milioni 2. Lakini kuna kuchangia ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Kitanda, kijiji chenyewe cha Kitanda, kata ya Kitanda, Kule amechangia jumla ya shilingi milioni 1,500,000. Lakini pia kuchangia ujenzi wa nyumba ya mganga zahanati ya Kikolo, kule amechangia jumla ya shilingi milioni 3,500,000. Lakini pia kuna kuchangia ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Mpepai kwa Mheshimiwa Donatus, kule amepeleka jumla ya shilingi milioni 2. Na pia ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Luwiko, kata ya Luwiko, amepeleka jumla ya shilingi milioni 1,200,000. Kwa hiyo fedha taslimu ambazo zimeingia kwenye akaunti zetu ni jumla ya shilingi milioni 21,200,000. Watendaji na waagiza, jambo likiharibika kwenye maeneo yenu, mimi mtu wa kwanza nitakula naye sahani moja, mtendaji wa kata na wa kijiji kwenye eneo husika, kwa sababu wewe kule ndiyo mkurugenzi na mtendaji, mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa. Naomba simamia, kuwasimamia hao watu. Mkiona kuna mapungufu yote, toeni taarifa haraka sana ofisi ya mwenyekiti au ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri.
Lakini jambo la pekee kabisa tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata milioni 35 kwa ajili ya huduma za mfuko wa jimbo. Lakini awamu hii tumepata milioni 58. Tafsiri yake pesa imeongezeka sana. Ndio maana tumenunua bati nyingi, bati zaidi ya 968 na pesa ya kutosha. Hiyo yote ni kwa sababu ya kiwango kikubwa cha pesa iliyoongezeka kufikia milioni 58. Ni kazi kubwa ambayo mbunge, mheshimiwa mwenyekiti anafanya. Mwenyekiti yuko jirani na mbunge, makamu yuko jirani na mbunge. Inapelekea kila kinachosemwa kinatekelezwa kwenye huduma ya kata tofauti tofauti. Hakuna kata ambayo haijapewa mradi.
Jukumu la kutekeleza shughuli za maendeleo ni la serikali. Inapotokea mnapata msaada wa aina kama hizi, unakwenda kuongeza nguvu ya serikali kutekeleza miradi mbalimbali. Pasipokuwa na ruzuku kama hii ya mheshimiwa mbunge, manake kwamba ili jukumu lote lingebebwa na mkurugenzi mtendaji kutekeleza hizi shughuli zote za maendeleo. Kwa hiyo kipekee kama mkurugenzi nimshukuru sana mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbinga mjini kwa dhamira yake ya dhati ya kuwafikishia maendeleo wananchi wa Mbinga mjini na wapiga kura wake. Sisi tunachomwahidi usimamizi mzuri wa mali na fedha alizotuletea.
Mheshimiwa mbunge alikuja Luhaita kwenye ziara. Hakutamani kupita maeneo ambayo alishapita, lakini nilimwomba apitie Tukuzi ili aweze kuona nguvu za wananchi. Wameweza kujenga zahanati na imekamilika, isipokuwa haijaezekwa. Baada ya kufanya hivyo, kweli namshukuru mheshimiwa mbunge, alitoa tamko pale pale mbele ya wananchi ambao walikusanyika kwamba atahakikisha jengo hili linaezekwa na halitaweza lisiharibiwe na mvua. Na tendo hilo leo ametekeleza. Kata ya Luhaita kupitia zahanati hiyo ya Tukuzi tumepata bati 250 na tumhakikishie kwamba ili jengo litaezekwa mara moja kwa kadiri ya yeye alivyokusudia.
Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbinga mjini, Mheshimiwa Jonas Mbunda, kwa kuhakikisha kwamba changamoto za kwenye kata zake zote 19 ambazo anazipitia baada ya kutoka bungeni anazifanyia kazi. Mfano nichukue kwenye kata yangu ya Kitanda, alitembelea wananchi wa Kitanda mara kadhaa, lakini changamoto zao alizozikuta ni pamoja na kukosekana kwa vifaa vya viwandani kwenye ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Kitanda, lakini ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Miembeni. Mheshimiwa mbunge alitamka mbele ya wananchi kwamba atazifanyia kazi, na leo tumekuja kupokea vifaa hivyo ili kwenda kunusuru majengo yale. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge.
Tungemshukuru Mheshimiwa mbunge William Jonas Mbunda kwa kutusapoti, kwa kutuletea bati katika zahanati yetu hapa zahanati ya kwetu hapa Luhaita hapa Tukuzi, ambazo ameleta bati 250, ambayo hii zahanati tulianza kwa sisi wenyewe nguvu zetu sisi wenyewe wananchi, lakini mpaka kufikia sasa hizi tumeletewa bati 250. Manake kwa mchango ambao aliyotupa tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Tunamshukuru sana mbunge Mbunge wetu wa jimbo la Mbinga kwa kutuletea pesa taslimu shilingi milioni 5 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa ya shule. Kwa tunamshukuru sana kwa mchango huu ili na watoto wetu pia kuweza kukaa sehemu salama, sehemu safi. Asante sana mbunge wetu, naona anaupiga mwingi sana kushirikiana na madiwani pamoja na kamati yake mzima ya uongozi.